Bwana Yesu asifiwe na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Mungu umekuzukia. Kwa majina naitwa Delphin, na siku ya leo tutakuwa tunajifunza somo ambalo linalosema ya kwamba rudi na uwe kinywa cha Bwana. Na tutakuwa katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 13 mstari wake wa 13 hadi 14. Biblia inasema, naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Mungu Mungu wako aliyekuamuru, kwa maana Bwana angeliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno la Bwana. Amen. So kitabu hiki cha Samueli wa kwanza ni kitabu ambacho kiko ndani ya vitabu vya historia katika Agano la Kale. Na ukisoma kitabu hiki cha Samueli wa kwanza utagundua ya kwamba wana wa Israeli waliishi miaka mingi sana bila kuwa na mfalme. Na ilifikia kipindi ambapo wakaanza kumlilia Bwana, wakaenda mbele ya mtumishi wa Mungu Samueli, wakamwambia ya kwamba tunahitaji tupate mfalme atakayeweza kutuongoza. Na hiyo tunaiona katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza 8 sura ile ya 4 hadi ya 5. Wana wa Israeli walienda kwa mtumishi wa Mungu wakamwambia tunahitaji mfalme atakayeweza kutuongoza. Na Mungu aliweza kusikia kilio cha wanawake. Mungu aliweza kusikia kilio cha wana wa Israeli, na pia akamchagua Sauli kuwa mfalme wa Israeli. Akamchagua Sauli ili aweze kuongoza watu wake. Na hii iko katika ile sura yake ya Samueli wa kwanza, sura yake ya 9, sura yake ya 10 hadi 11. Ukisoma pale vizuri utaelewa vile ambavyo Mungu alimchagua Sauli na akamwacha aweze kuongoza wana wa Israeli. Sauli katika kuendeleza kazi yake pamoja na Mungu, Sauli alifanya makosa makubwa mbele za Bwana. Sauli aliendelea kumkosea Mungu mara kwa mara. Sauli alifanya makosa mbele za Bwana. Na ndio maana hii kitabu cha Samueli wa kwanza 13 sura yake ya 13 hadi 14, maandiko yanatuonyesha ya kwamba mtumishi wa Mungu Samueli alimwambia Sauli ya kwamba Mungu tayari ameweza kujipatia mtu mwingine. Mungu tayari alishachagua mtu mwingine atakayeongoza watu wake. Ndugu zangu, kitu kikubwa ambacho nataka uelewe mahali hapa ni kitu kimoja. Japokuwa Mungu alikuwa alishamkataa Sauli kuwa mfalme, lakini watu waliendelea kumuita mfalme. Japokuwa Mungu alikuwa alishamkataa Sauli kuwa mfalme, lakini aliendelea anavaa mavazi ya kifalme. Japokuwa Mungu alikuwa alishamtoa Sauli katika watu ambao wataongoza katika ufalme, lakini watu waliendelea kumuona kama kiongozi. Hii tuoneshe ya kwamba leo kuna watu wengi wanaweza kuwa wana cheo fulani. Kuna watu wengi wanaweza kuwa wanasema ni wachungaji. Kuna watu wengi leo wanaweza kuwa wanasema ya kwamba ni waimbaji, wanasema ya kwamba ni washemasi, lakini je, Mungu bado angali pamoja nao? Kwa maana Sauli aliendelea kuitwa mfalme, aliendelea kuvaa mavazi ya kifalme, watu wake walimuona kama mfalme, lakini Mungu tayari alikuwa alishamkataa. Inaogopesha sana. Watu wengi leo wanasema mimi ni mchungaji, mimi ni Mkristo. Mkristo, dunia imeharibika, dhambi zimetawala. Je, uko katika nafasi yako? Na somo hili limekuja kwangu mimi na wewe kutukumbusha ya kwamba turudi mbele za Bwana, tumsogelee tena Mungu, tusiwe kama Sauli ambaye alikataliwa na Mungu na akaondolewa nafasi yake.
Ukisoma kitabu kile cha Isaya sura yake ya kwanza, maandiko yanasema ya kwamba yanatuonyesha vile ambavyo ukisoma Isaya sura ya kwanza, sura ya pili mpaka sura ya 5, maandiko yanatuonyesha vile ambavyo Isaya alikuwa na tabiri, alikuwa anatoa unabii mbele za watu. Lakini ilipofika ile sura ya 6, maandiko yanasema ya kwamba Isaya alipomuona Bwana, Isaya aliposikia sauti ya Mungu, akajiona ya kwamba ni mwenye dhambi, akajiona ya kwamba alikuwa ni mchafu mbele za Bwana. Na ukisoma vizuri, Isaya aliposikia sauti ya Mungu inamwambia kwamba yuko wapi atakaenda kwa ajili yetu? Maandiko yanasema Isaya akajibu akasema, niko hapa Baba, nitume mimi. Bwana Yesu asifiwe. So Isaya alikuwa anaonekana nabii, Isaya alikuwa anaonekana mwenye nguvu, lakini dhambi zilikuwa zilishamtawala, lakini dhambi zilikuwa zilishamfunga maisha yake. Na japokuwa alikuwa na tabiri, japokuwa alikuwa anashimama nafasi yake, lakini dhambi kwa zimemtawala. Bwana Yesu asifiwe. So leo haya tunayaona katika maisha yetu, tunayaona katika watumishi wa Mungu, tunayaona katika waimbaji, tunayaona katika Wakristo. Wengi wanajiita Wakristo, lakini je, Mungu anakujua kama Mkristo? Wengi wanajiita watumishi, wengi wanajiita wahubiri. Je, Mungu anakujua kama mhubiri? Ndugu yangu, chunguza moyo wako siku ya leo. Ni mambo gani ambayo unayafanya katika siri? Ni mambo gani ambayo unayafanya watu wasioyajua? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ile ya 15 mstari ule wa 19, kuna mambo makubwa ambayo Mungu alimwambia Yeremia. Mungu anamwambia mtumishi wake Yeremia ya kwamba ukirudi ndipo mimi nitakapopata kukurejeza uweze kusimama mbele zangu. Yeremia alikuwa nabii, lakini Mungu anamwambia ukirudi ndipo mimi nitakapopata kukurejeza. Na leo Mungu anatuambia mimi na wewe tukirudi, Mungu ataweza kuturejeza tuweze kusimama tena mbele zake. Watu wengi leo wanahubiri bila presence ya Mungu kwa sababu tayari walishaondolewa. Watu wengi leo wanaenda kuimba kama mazoea bila presence ya Mungu kwa sababu walishaondolewa. Lakini Mungu anatuita mimi na wewe na kusema ya kwamba tuweze tena kurudi, na tukirudi ndipo Mungu atakapopata kuturejeza tuweze tena kusimama mbele zake. Ndugu yangu, uko mahali gani? Umeenda sehemu gani? Umekaa wapi? Mungu leo anasema rudi, na ukirudi ndipo mimi nitakapopata kukurejeza uweze kusimama mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akuishia hapa, akamwambia nao ukitoa, akamwambia Yeremia, nao ukitoa kitu cha thamani katika kile kilicho kibovu utakuwa kama kinywa changu. So manake tukimrudia Bwana akiturejeza, tunatakiwa tuweze kutoa kitu cha thamani katika kile kitu kilicho kibovu. Na hichi kitu cha thamani sio pesa zetu, na hichi kitu cha thamani sio muda wetu, na hichi kitu cha thamani sio kuwa kanisani, na hichi kitu cha thamani sio tu kwenda kusaidia yatima, lakini hichi kitu cha thamani tunakiona katika kile kitabu cha Warumi sura yake ya 12 mstari ule wa kwanza. Maandiko anasema ya kwamba tuitoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai. Manake ya kwamba kitu cha thamani ni kuitoa miili yetu mbele za Bwana, ni kuitoa miili yetu, na tukiitoa miili yetu tunakuwa kinywa cha Mungu. Leo watu wengi wanatamani kuhubiri Injili, leo watu wengi wanatamani kufanya makubwa pamoja na Bwana, lakini wameenda mbali, na pia miili yao inafanya makosa, miili yao imezunguka katika dhambi, miili yao imezunguka katika machafu. Jaribu kujitafakari, jaribu kutafakari maisha yako mahali pote ulipo. Na Bwana anakuita leo, anasema ukirudi nitapata kukurejeza uweze kusimama mbele zangu, na pia ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu utakuwa kama kinywa changu. Ndugu yangu, Mungu anakuita mahali pote ulipo, mtumishi wa Mungu, mwimbaji, Mungu anasema leo uweze kurudi, na sio kurudi tu, urudi pia uwe kinywa cha Mungu.
Angalia maisha yako, uko mahali gani? Na kama umesharudi, je, umeshatoa maisha yako mbele za Kristo? Na kama umesharudi, je, umeshampa Mungu maisha yako? Ukiangalia Kristo aliweza kutoa maisha yake kwa ajili yangu mimi na wewe. Ukiangalia mitume waliweza kutoa maisha yao kwa ajili ya kutangaza Injili. Je, wewe umeshatoa maisha yako mbele za Bwana? Ulishampatia Roho Mtakatifu maisha yako aweze kukuongoza? Jichunguze na uweze kurudia mbele za Bwana, kwa maana rehema na neema ya Mungu iko kwa ajili yangu mimi na wewe. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuinulie nuru za uso wake milele hata milele. Kama bado hujatoa maisha yako kumpatia Kristo, fanya maamuzi siku ya leo, kwa maana ni maamuzi ambayo utaweza kuyajutia katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen, amen, amen.